Kakamega there, and we hope that the residents get the assistance that they need. Now, a widow in Nakuru is seeking justice after her house was destroyed by unknown assailants. The attack occurred in the midst of a dispute with her in-laws, who she claims are trying to force her out of a matrimonial home, which sits on a 20-acre piece of land. Fancy Kilach from Arusa village says that the conflict started last year following her husband's death. She claims to have received death threats and experienced theft of her property, issues she has reported to the police without any action taken. Ken Gashuhi with his report.
Fancy Kilach is among six widows of the late Kiprono Cheruiyot from Arusa village in Solai, Nakuru County. Cheruiyot passed away in November 2023, leaving Kilach 20 acres of land from his 90-acre estate.
Wakati mzee alikuwa uhai, alikuwa amegawanya vitu yake. Alinipatia 20 acres, hiyo shamba tulikuwa tunaholda na yeye. Yeye alitransfer hii tu yenye tunakaa saa hii hapa, alitransfer.
Kilach says her problems began after her husband's death, as her in-laws demanded that she and her five children vacate the property.
Waliniambia sababu marehemu hayuko, ashaenda, saa utakaa na nani? Hakuna mwenye utakaa naye. Tulikuwa bibi wa sita, tatu washaenda, saa tatu tuko uhai.
Efforts by village elders to mediate the dispute have failed, and Kilach continues to receive threats from persons known to her. The most recent attack involved the burning of her matrimonial home.
Kuna wakati alisharipoti kuhusiana na maneno yake ya mbuzi ilipotea. Nikaambia aende andikishe police station ndio uchunguzi ifanyike. Pia ng'ombe iliibiwa na nyumba juzi sasa ilichomwa.
Tunakaa kwa nyumba ya watu, baridi, watoto hawana nguo, chakula, hata uniform hakuna. Imechomeka kila kitu mpaka kitabu.
Despite reporting the death threats and property destruction at Solai Police Station on multiple occasions between March and August this year, no action has been taken, leaving Kilach isolated.
Washike hao watu, juu hao watu inajulikana kama hata kwa kijiji wanajua, lakini wanahofia maisha yao. Juu huyu mtu anafanya hii kitendo, ako na kesi ya murder case. Wakiona hata mtu mwenye tunatembea na yeye, wanaenda kutafuta na wanaambia, "Unaenda wapi na huyu mama? Hatutaki mtu mwenye anakaa na huyu mama. Tunataka akae peke yake."
Frustrated by the lack of police action, Kilach has written to the Director of Public Prosecution seeking his intervention. Reports have surfaced that one of the accused persons is a police officer who may be using his position to hinder justice. Ken Gashuhi, KTN News.
The matatu strike that had been scheduled to commence tomorrow has been called